Unaweza ukamwona Prince Dube mwana mfalme namna alivyokuwa anapitia haso zile, mashabiki wakaamua kumshika mkono na kuamini katika kipaji chake na kuweza kufanya jambo akaokota, japo kuwa hafungi anakosa nafasi.
Simba wafanye hivi mtani.
Hatukutaka kumtoa, hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawana watu wa aina hiyo. Wana watu ambao wao sio watu wa mpira, hawajui maana ya mpira ni nini. Mchezaji ana vitu vingi, ndio maana unaweza ukaona wakati timu zinataka kuingia uwanjani, unaweza ukamwona mchezaji anasikiliza music. Kwa nini? Kwa ajili ya kuendelea kujimaintain ile hali akae sawa, ndio maana wanafanya vile. Sasa wao wakati wanatumika kumtoa mchezaji mchezoni, sisi tunamjenga mchezaji wetu. Kwa hiyo saves aliyofanya Djigui Diarra screen protector dhidi ya Mbeya City ni kubwa sana, na saves alizofanya huko JS Kabylie kiasi kwamba mpaka kocha wa JS Kabylie mpaka sasa hivi nasikia bado yuko hospitali ni kubwa sana. Yeah, kwa hiyo tunashukuru.
Kwa upande wa Mbaye tumeona Simba Sports Club wameachana naye. Kwa upande wako unazungumziaje mtani? Maana ukiangalia hana muda mrefu katika kikosi. Tumeona sasa Simba wameachana naye kocha wenyewe muita manager Pantev. Unazungumziaje?
Kwanza nimesikitika. Nimesikitika sana.
Kwa nini umesikitika?
Nimesikitika kwa sababu niwape pole wale wote ambao walikuwa wanatamani kuona kazi ya meneja inaendelea. Niwape pole sana wote wanaojua mpira. Nimesikitika kwa sababu unamuata meneja, kosa lake ni nini?
Si matokeo, apate matokeo
Ni meneja yule. Kocha mkuu ni nani? Yule ni meneja. Yaani Dar es Salaam Young Africans iende ikamfukuze kazi Walter Harrison, meneja wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, halafu wamwache Romain Folz kwa kipindi kile niseme, au hata sasa hivi wamwache Pablo. Wewe unaona na kuingia hiyo? Wamewaambia watu wao kwamba huyu ni meneja, lakini kocha mkuu yupo. Kwa nini kocha mkuu amebaki? Sasa nendeni mkawaambie wana Simba kwamba huyu tuliyemuondoa ni kocha tuliwadanganya. Na sisi tumekuwa tukiwaambia wawaambie ukweli, huyu wamemleta kama nani ikiwa CV zake ni ndogo sana. Unajua mpira unahitaji ukweli. Mpira muda mwingine unahitaji mtu uwe mkweli, uweke vitu kwa ukweli, watu waone. Lakini anyway, walitudanganya kwamba ni meneja, lakini ni kocha, ni mwalimu. Sawa. Mimi nasema wamemwacha kocha mzuri sana.
Captain.
Serious nakwambia.
Wao wenyewe wamemwacha, wameona afai, wewe unasemaje mzuri?
Matatu ni moja kati ya makocha bora kuwahi kutokea ambao watakuwa wameifundisha Simba. Ndio. Takwambia kitu kimoja. Mimi nimewahi kusema Prince Dube ni mshambuliaji hatari na bora sana kuwahi kutokea East Africa Mashariki na Kati kuliko namba 9 wengine wote unaowajua wewe. Nilisema hivyo kwa sababu Prince Dube ananusa hatari nyingi. Atatokea huku, atatokea huku, ni mchezaji ambaye anajua kujiposition, hakai na beki mmoja. Atawachanganya mabeki kwa kujiposition kila sehemu. Na ndo mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi, hata akipata nafasi 10 kwenye mchezo mmoja, hata asipofunga zote, lakini bado amepata nafasi nyingi. Kwa nini nasema hivyo? Huo mfano. Mwangalie meneja Matatu. Kikosi chake kinatengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu yoyote katika michuano ya klabu bingwa. Yaani Simba ndo katengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu yoyote katika michuano ya klabu bingwa. Bahati haikuwa yake. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona ubora wa Matatu uko wapi. Ni kocha bora. Michezo. Selemani Mwalimu anapewa nafasi, anapewa maelekezo. Selemani Mwalimu anatokea, anapewa pasi, anakwenda eneo la winga ya kulia. Anajaribu kuiga mifumo ya Prince Dube namna ambavyo ana mikimbio yake. Selemani Mwalimu anachukua mpira eneo la kulia, anaingia nao mpaka ndani ya 18.
Anatulia, angalie ni nani ambaye yuko kwenye nafasi ampe mpira, si ndio? Anampatia Budo Mutale, akiwa yeye na goli, Budo anakosa. Elie Mpanzu Kibisawala dakika za mwanzo anachagua engo, inagonga nguzo, inarudi ndani, dodo linamkuta Jean Charles Ahoua peke yake na goli. Michezo anakosa goli, anapeleka kwa waandishi kule juu, sawa. Jonathan Sowah akiwa kwenye eneo la 18, eneo la hatari ndani ya penalty box, anakosa goli la wazi. Jonathan Sowah peke yake, sio, umeelewa? Nafasi karibia 5 wamekosa. Unataka Matatu aingie akafunge? Kazi yake ni kutengeneza na mifumo mizuri ili wachezaji wawe na mashambulizi. Hakuna timu ambayo kwenye michuano ya klabu bingwa imefanya mashambulizi ya hatari na makubwa ya kutaka mpaka kuwatoa roho za watu kama Simba na JS Kabylie. Sio, umeelewa? Hasa unataka Matatu afanye nini? Aingie ndani akafunge? Makosa yamefanywa na wachezaji ukamhukumu Matatu. Michezo narudia tena, wawatake radhi watu wa mpira. Matatu amefanya kazi yake kwa ubora zaidi. Wachezaji wameshindwa kufanya finishing. Hukumu ya Matatu inakujaje? Wamemwacha kocha bora vibaya mno
Maana captain anataka kuniambia Simba wamefeli kumwacha manager Pantev.
sana, na hawatakuja kumpata mwalimu kama yule.
Kwa nini captain?
Serious nakwambia.
Mbona kama mnafurahi hivi kuondoka, huenda mlikuwepo mnaona kama Simba labda walikuwa wamepata mwalimu fulani hivi, kumbe nyinyi wenyewe pia inaonekana kama mnafurahi moyoni.
Mimi sijafurahishwa Matatu kuondoka. Ni kocha mzuri mno, kocha ambaye ametengeneza hatari nyingi, kocha ambaye ana mifumo yake amazing, kocha ambaye ana search mifumo yake mpaka kwenye Matatu. Akifanya substitution unaona kabisa mchezaji anaenda kukupa kitu. Sawa? Wamrudishe haraka sana iwezekanavyo. Hawatakuja kumpata mwalimu bora kama yule pale. Serious. Wanawaendelea kuwaudhi na kuwakosea heshima mashabiki wa mnyama. Dimitar Pantev kosa lake ni nini?
Pati matokeo mechi za kimataifa ngapi mfululizo captain? Mechi mbili nyumbani unafungwa.
Kocha wa mnyama ni nani?
Haina kocha Simba ni manager.
Tafadhalini tunaomba mumrudishe meneja haraka iwezekanavyo.
Watu wanasema mbona kama meneja Pantev wa nyumbani yule wa Yanga ameonekana na Mudathiri, kuna nini tena?
Stori ziko nyingi. Kuna bwana mmoja ameniibia siri juzi, akasema Matatu bwana huyu alikuwa ni baharia kwenye meli. Unajua mabaharia? Mabaharia utawakuta muda wote vipini huku vieleni kule, sawa? Yaani ni miamba kweli kweli, masigara nini. Wanasema huyu bwana Matatu alikuwa ni baharia. Hasa kwa sababu alikuwa ni baharia, wakamuona, wakamuomba, tunataka ukasimame kuwa kama meneja au kocha kivuli. Akakubali. Matatu anasimama kama meneja, lakini yule ni baharia. Yaani wale wanaowajua mabaharia ndani ya meli wanawajua mabaharia wako namna gani. Yule baharia. Sasa wanakuelekea ni kubaya, kwa sababu walishawahi kumchukua mzungu mmoja, alikuwa na mapenzi na timu yake, kwa sababu wapo wazungu wengi tunaona wanakuja, wakampatia ajira aende akasimame kama scout wa timu wa kuzunguka Afrika nzima kututafutia wachezaji wazuri. Picha linaanza, akamleta Sawadogo wakamsaini, anaingia mkataba kama scout wa timu. Huu ni uhaini. Kinachofanyika kwenye ile timu ni uhaini.
wa mali za taasisi. Ulimleta mzungu akawe scout, yule ni shabiki tu. Soka la Afrika nalijulia wapi? Shabiki tu ametoka Ulaya huko amekuja hapa amependa timu yenu, anavaa jezi kila siku, umechukua umempatia mkataba. Uhaini huo. Unakuja kumchukua baharia kutoka kwenye meli, mafegi, vieleni, baharia mtupu. Unampa mchongo, nenda kasimame kama kocha, utakuwa nyuma ya mtu mmoja hivi hatari. Anakubali. Leo hii unamnyonyoa, unamkosea heshima. Kwa hiyo niwape pole sana wale wote ambao tulikuwa tunatamani kumuona Matatu akiendelea na kazi. Ni bonge moja la kocha, ni bonge moja la meneja, safi sana. Lakini niwaambie tu, siku zote meneja hafukuzwi. Meneja ni cheo kimoja. Dar es Salaam Young Africans ukienda pale utamkuta Walter Harrison ni meneja wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Timu ina mameneja wawili, uliona wapi michezo? Nendeni mkawaambie ukweli wanachama wenu na mashabiki wenu ambao wanaumia na timu hii. Nendeni mkajaribu walau hata kuona haya, muone vibaya, muwe na huruma, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu kama waliokuwa nayo viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Mwende mkawe mnawaeleza ukweli wanachama wenu na mashabiki. Hakuna timu yoyote duniani yenye mameneja wawili, uliona wapi? Meneja kawe Matatu, Pantev, meneja Pantev, meneja anakwenda kuwa tena na Roimamu.
Ndio Simba.
La hasha, hakuna. Meneja ni mmoja tu, Roimamu. Huyu nani? Waambieni. Siku zote ukiwa muongo michezo kwenye maisha yako unaishia kubaya. Wanajaribu kuwadanganya mpaka Kafu, lakini Kafu wakafanya uchunguzi wakabaini kwamba kocha ni Suleiman. Ndio maana hata inapoanza mechi chini wanaandika kocha ni Suleiman. Huyu hawawezi kumweka kwa sababu ni meneja, timu ina mameneja wawili. Tuwape pole sana.
Sawa sawa. Upande wa huo huo wa Simba Sports Club kuna baadhi ya maneno mengi sana yanaenea. Ukiangalia Ally Kamwe posti zake nyingi akiposti kwamba inasemekana katika timu ya Simba Sports Club mtani wenu kuna jasusi lenu mule ambalo linawapa update, linatoa habari. Kwa upande wako kwenye hili swala la jasusi, kweli kuna jasusi mule kwa mtani wako Simba Sport Club? Maana wanalalamika sana, inafikia hatua mpaka wanamtupia lawama Mangungu, huenda ndio mnamtumia. Kwa upande wako captain, unalekaje hili sawa kuhusiana na jasusi? Yupo kweli?
Ya, ni kweli kweli Jesusi yupo. Ya, Jesusi yupo. Nimethibitisha hilo mimi kama influencer wa Dar es Salaam Young Africans. Jasusi yupo. Jesusi yupo na nilifanikiwa kumuona mara moja tu Jesusi. Na taarifa nilizozipata, Jasusi amealikwa chakula cha mchana kesho. Amealikwa chakula cha mchana, atashiriki pale na amepewa ofa ya kwenda kuangalia mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Diala Day. Kesho ni siku ya Diala Day. Ni siku ya mishale duniani. Ni siku ya kijana wetu pendwa kabisa, Jigwiji R Screen Protector. Mdaka mishale huyu. Kesho anatakiwa akadake pesa. Kesho sio siku ya Diala kwenda kudaka ugolini. Anatakiwa kwenda kudaka pesa. Tayari shangazi kaja kubwa ambalo hata ukimweka Mandala anaingia mule limeandaliwa. Litakuwepo pale KMC. Na nitumie nafasi hii michezo kupitia kwako kusema na wanayanga wote walipo popote duniani. Msemaji wetu ameshatoa maelekezo. Tulimuomba sisi msemaji wetu, sisi jambo ni letu mashabiki na wanachama, tumependa wenyewe. Warabu wanasema man ahaba shay'in min dhikri, unachokipenda wewe moyoni sharti unaweza ukawa unakitajataja. Sisi tunampenda Diala, tumetuma maombi yetu kwa nguvu. Tumpongeze sana msemaji wetu Ali Shabani Kamwe, meneja wa Jesusi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa kutukubalia sisi Ombi letu la kutaka kumuokotesha Diarra kwa kazi kubwa anayoifanya. Wewe shabiki ambao uko mbali mkoani, umepewa maelekezo. Kama unaniona mimi kapteni wa mashabiki, nafaa, uko mbali, tuma chochote kwa kapteni. Na kifikisha pale na kwenda kumuokotesha Diarra. Uko maeneo hapa, njoo tuungane, piga mlege. Si umeelewa? Tunasema shusha mlege twende tukamwokoteshe Diarra. Diarra Day tayari ameshapewa tiketi na atakuwa na atapiga mlege na atakwenda kumwokotesha Diarra Jesus. Kwa hiyo taarifa za Jesus mimi nimeshabahatika kumuona na ninamfahamu. Na kitu kingine ambacho pengine ukijui, Jesus ndo anayefanya sisi mpaka sasa hivi mara 6 mfululizo tunashinda.
Taje basi kapteni, watu wamjue jasusi.
Hapana, hapana. Ya, nakatazwa. Yaani sisi tuliobahatika japo kumuona kwa sekunde moja, tuliambiwa ni mwiko kutaja. Ukimtamka yule mtu ni makosa, tutakuwa sisi hatupati ushindi. Tutakuwa sisi mambo yetu hayaendi ukimtaja Jesus saizi.
Sema anaaminika sana.
Sana sana, na anaokota. Anaokota sana, anaokota sana. Kila anapotoa taarifa, alafu hali akaipeleka hewani na ikaja kutokea. Kwa mfano, Jesus haraka sana baada ya kikao cha kumwacha meneja, Jesus pale pale kwenye kikao kilivyomalizika tu akamtafuta Ali. Akamwambia bwana, kuna jambo moja kubwa mno. Kikao kinaendelea, lakini muda sio mrefu wanaweza wakatoa hukumu. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na meneja, wanatakiwa muondoe yeye na watu wake wawili. Pale pale hali ya kuchelewesha akaliweka hewani kwamba kuna jambo moja kubwa mno linakwenda kutokea muda sio mrefu. Kweli bwana, likaja kutokea. Meneja huyo kanyonyolewa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ndugu yangu, Jesus yupo, Jesusi wao tunaye, anatufikishia taarifa za ndani. Na zile taarifa na sisi msemaji wetu anatufikishia. Kwa hiyo huyu Jesus ndo anayefanya sisi tunashinda mpaka leo mara ya 6 mfululizo. Ndiyo, kwa macho ya nyama huwezi kumjua. Kwenye kikao, kwenye mkutano mkuu alikuwepo. Alijaribu kuwa anampenyezea Ali taarifa, amwambie Ali kinachoendelea sasa hivi watu wameambiwa wafumbe macho, iombwe dua kwa ajili ya kuiombea timu. Kumbe ni mpango mkakati wa kumuondoa mwenyekiti, kwa sababu tayari watu wameshakuwa na sura za tofauti. Wanaweza kumdhuru hawa. Anampenyezea taarifa Ali, Ali yuko juu ya ndege huko. Taarifa kule haifiki, mtandao hamna. Ali anakuja kushuka chini ndo naiona ile taarifa, mkutano umeshamalizika. Kwa hiyo Jesus yupo, yes, na anaendelea vizuri. Na uzuri inapotokea panga la kupurua watu, naona kama hivyo Jesus anakuwa yuko kwenye mikono salama. Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.